Sikiliza nikwambie mzee Kayamba, kwa hili sintakubaliana nalo. Yaani ndipo utakapoelewa kwamba mimi ni mfipa au mimi ni mtu wa kawaida. Shenzi wakubwa nyie.
Baba, una nini?
Tena wewe ndio nilikuwa nakutafuta wewe. Hivi unakumpa binti yangu mimba wewe? Haiwezi kukubalika.
Ama kweli dunia da ulimwengu shujaa. Ni kweli ni kumpa msichana yule mimba? Ingali bangi zako, pombe zako, madawa kulevya yako. Kwa hali kama hii utamleaje dada huyo na dada huyo hapo na mtoto wake? Acha inyeshe tuone panapovuja.
Sasa hizi dada.
Salama kwema.
Nilikuwa namuulizia Mama Gracious, sijui nimemkuta.
Mama Gracious? Mbona ishama siku nyingi sana hapa? Na walikuwa na maugomvi na mume wake. Yesu atakuwa ameelekea Mwanza au Arusha. Na kurudi tena huku. Sidhani.
Lakini juzi nimekuja tu hapa, anakaa hapa hapa. Nimekuja juzi nimemkuta hapa.
Sijui.
Oh, da, unanifanya sina thamani, wema wangu pepo hauoni, unanivunja moyo kwa ndani, unanikatili.
Mama Gracious, kwa nini yote yananikuta haya? Nimekosea wapi mimi?
Unaizamisha shilingi meli, inaelea inaelea, unanidanganya kweli kweli, naelewa naelewa, uenda upepo wa bahari umelifanya jahazi la potea, uendo kimbunga cha zohari, Katrina hatari.
Doka la mwanangu sasa.
Ah, ah, oh, oh, ah.
Mama. Mama.
Vipi? Kuna shida gani?
Ah, hamna shida mama.
Washabani, una shida gani?
Ah, mama. Huu mguu unaoona nimetoka kwao na mke wangu. Ila lakini kwa taarifa ambazo nimezikuta huko hazilizishi kabisa mama. Kwa sababu pale nyumbani kwao alilala siku moja tu. Lakini siku nyingine ameondoka ameenda kulala kwa mwanaume. Kuna mwanaume mama anaishi naye.
Kwa hiyo wewe umechukua uamuzi gani? Mwanangu, acha kujisumbua. Huyu ameshaolewa, kwanza wa nini? Mtu mwenyewe atajaniletea mjukuu. Subiri mwanangu, kwambie. Mimi na wenzangu tutakaa kikao, tukutafutie mchumba mzuri wa kuishi naye ili nami nipate mjukuu mwanangu.
Mama, masuala ya mwanamke wewe niachie mimi. Mimi nitapambana mwanzo mwisho.
Ah.
Nitamsaidia tu mke wangu na mambo yatakaa sawa. Lakini itakapofika nimeshindwa, basi nitakushirikisha.
Aya.
Mimi naenda.
Hivi nyie niliwaambiaje kupiga piga makelele humu ndani? Si niliwaambia msipige kelele? Subirini, takuja kuwakata ile milimi yenu. Washenzi wakubwa nyie. Nataka kuniaibisha. Nionekane mimi ndo nawatoa kafara eti. Shenzi wakubwa nyie.
We Karimu. We Karimu wewe. Nini shida? Mbona sikuelewi, hebu ongea, mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Nini shida? Umekunja kunja sura, nini tatizo? Nini?
Hivi mimi nimemkosea nini Mungu? Yaani kwa hali nilionayo na matatizo nilopitia, bado anaendelea kuniongezea adhabu tu. Kwa nini anifanyia haya kiasi kwamba tafikiri mimi sio mwanadamu mwenzie?
Nimekwambia tayamaliza mimi mwenyewe, nisikilize mimi mwenyewe. Au nini shida?
Siongelei kuhusu Bi Jogoo. Yaani hivi ninavyokuambia hata Mama Gracious hayupo.
Toba.
Katoroka yeye na mtoto. Sijui hata wako wapi. Na sidhani kama watarudi leo wala kesho. Kwa nini napitia mimi haya yote? Kwa nini nafanyiwa hivi mimi lakini?
Makubwa. Lakini mwanangu, hebu kwanza kwa sasa hivi naomba ukae kwanza, hali yako ikae sawa. Alafu mambo hayo tutayafuatilia. Achana na huyo, hebu jiangalie kwanza hali ulionayo mtoto wangu. Na hii hali itakuwa ya Bi Jogoo ndio kafanya haya yote ili atenganishe wewe na mke wako na mtoto. Sijui unanielewa mwanangu? Yaani alipokufanya hivyo bado anataka atenganishe tena na anataka atenganishe na mtoto. Hebu vumilia mwanangu. Kwanza ukae sawa. Sijui umenielewa babangu?
Ah, mtoto Shani wewe. Uko wapi mama? Mbona kutafuta kitambo hivyo? Kwa zawadi basi. Napendaga mandazi. Ah, oh, kitu hicho hapo. Ha? Kumbe kweli. Da, wewe unaniletea kamwana au sio Shani? Da, hii poa sana hii. Da, ni mkubwa kokote uliko. Kwa kaijukuu wako kanakuja. Da, toshani wewe. Da, sema nini? Hebu nigee busu la upendo mimi nitambae mbele. Shani. Ah, cheka kama malaika vile. Ah.
Pumbavu wewe. Huwezi ukawa na hadhi ya kumpa mimba binti yangu. Na kama unaona kwamba kubeba mimba ni fahari, beba mimba kwenye tumbo lako, mwenda wazimu wewe. Nisha kuonya mshenzi wewe. Si una tumbo wewe? Nenda kajipe mimba mwenyewe. Inuka na wewe. Inuka, twende nyumbani wewe. Nilikuacha nyumbani. Twende nyumbani. Babu.
Katrina hatari. Ah, ah, oh, oh, ah, ubaya oh, ah, vibaya hivyo.
Karibu shemeji.
Asante.
Ah, umefika zamani?
Ah, sio zamani sana, muda tu kidogo.
Ah. Kwani kuna shida?
Nimekuja kukupa ujumbe wako kidogo alioniachia dada nyumbani. Siku ile ulivyoondoka, muda tu mchache na dada pia akafika.
Kwa unataka kuniambia dada yako yuko nyumbani?
Hapana, yupo kwa mumewe. Lakini ni alipofika tu nilimwambia kwamba ulikuja. Na yeye alitoa maneno mabaya sana kuhusu wewe.
Lakini Zuena, mbona mimi sina ugomvi naye jamani? Eh? Lakini mbona ananilipa ubaya jamani Zuena?
Kiukweli shemeji, mimi mwenyewe sielewi. Na sielewi kwa nini dadangu kaamua kufanya mambo kama hayo. Unajua nini shemeji? Nilikuwa naomba niwe upande wako. Kwa matatizo yote anayokufanyia dada.
Tatu, unajua kabisa wewe ni shemeji yangu.
Alafu anatokea hapa Zuena, anakuta katika ile tukio unategemea anatokea nini hapa?
Lakini shemeji,
Tuheshimiane. La tatu, sijawahi kuvunjana na heshima na wewe, sawa? Kama umekuja hapa huna mada ya kuzungumza, iwe leo mwanzo na mwisho kanyaga hapa. Kwanza naomba uende. Naomba uende.
Shani. We Shani. Ama hakika sijawahi kupata nyama nzuri kama hii. Kwanza haijachezewa chezewa. Shani. We Shani, njoo basi jamani. Njoo. Nitakuja kwenu usiku, si ndio? Shani. Chukua basi. Nitakuja, sawa?
Kumwambia mama.
Chukua basi hela hiyo kanunue maandazi. Shani, si ndio maandazi unapenda, si ndio? Nimepata nyama tamu. Shani. Shani jamani. Shani. Leo nimepata nyama tamu ya usiku jamani. Kwanza haijachezwa chezewa. Nini jamani? Mbona tunafatana fatana kama mkia? Mniachie. Hivi wewe
Mama, nakukanya kwa mara ya mwisho. Ole wako. Mimba ya mpenzi wangu Shani iharibike. Nitakufanya kitu kibaya. Umenielewa?
Mbeki, naomba uniachie. Naomba uniachie. Wewe si unajifanya una mdomo mdomo, si ndio? Sasa tuone kama utaliona jua la kesho. Mimi ndo Bi Jogoo alimaarufu Zura wanja wa fisi. Niachie! Niachie. Tutaona. Tutaona.
Una kwa sifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani watoto wachanga matatani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Uzumbe ukaingia usiku gizani, vinafanyika vituko tafrani, hauna chale utazikuta mwilini, kizubaa utaogewa uwanjani. Shidani msiba kila kukicha, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani vizazi vinatoweka, shidani.
Walalila je mwanane nalalile babo. Kulala na samba mwalalile kwa afya, kulala na juba juba ile kwa afya. Walalila je mwanane nalalile babo. Kulwa,
Be,
mbona tatizo lako ni dogo sana mama. Mganga Kilunduma keshaliona, ndio maana akaniita mimi jini mahaba. Tatizo lako wewe unahitaji mume, unatamani upate mume akuoe na utulie, na kama nakosea unaniambia.
ndio. Ni kweli kabisa.
Unasumbuka sana, kila unayempata atulii. Muda wako ulikuwa bado, usilaumu walimwengu, muda ulikuwa bado mama. Sawa, mimi nitakusaidia, nitakupa dawa hapa hapa. Mwanaume yoyote atajitokeza kwako, huyo ndio mume wako, na siku utampata Ni siku ambayo wewe utapata tatizo, atakuja atakusaidia. Hata kama yeye hataongea chochote, wewe unatakiwa uanze kuongea.
Kweli? Mimi nilikuwa naomba unisaidie maana nimesumbuka sana.
Mimi ndo mganga Kilunduma, popote na unguruma, na hata hapa nakusaidia. Usinipe faranga aina yoyote. Utapofanikisha utaniletea faranga yangu.
Basi sawa mganga, naomba unisaidie.
Wai, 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 wai. Wai, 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 wai. Wai, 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 wai. Wai.
Nyamazeni! Bi Jogoo,
Rabeka,
tulikupa nguvu ili unatuletea nyama za watoto wachanga. Sasa umefanya nini?
Mkuu, samahani. Kweli nipata nyama mtoto mchanga. Walikuja kumchukua mkuu. Nisamee mkuu wangu. Unajua adhabu.
Sasa tunaenda kula nyama ya mwanao.
Mkuu, hapana, hapana, msinunulie mwanangu. Najua nimekosa. Sirudii tena mkuu. Nitakuletea nyama mtoto mchanga pia na mkubwa mkuu.
Una uhakika na unachokisema?
Mkuu, asante kwa kunisamehe. Na kanyimbo kakufurahisha kidogo. Lingu lingu sina mwana lingu. Lingu lingu sina mwana lingu. Lingu lingu. Ah, lingu lingu. Sina mwana. Lingu lingu. Ah, lingu lingu. Lingu lingu sina mwana lingu. Lingu lingu sina mwana lingu. Lingu lingu. Sina mwana. Lingu lingu. Wai, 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 wai. Wai, wai, wai.
Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Aya masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Oya masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Una kwa sifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani, shidani
Kibwengo anataka damu.
shidani, watoto wachanga matatani, shidani
Kibwengo anataka damu.
Uzumbe ukaingia usiku gizani, vinafanyika vituko tafrani, hauna chale utazikuta mwilini, ukizubaa utaogewa wanjani. Shidani msiba kila kukicha, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani vizazi vinatoweka, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe.